Mara zote analituma neno lake ili kuponya, sio kuumiza. Analituma neno lake ili kuponya, sio kujeruhi. Anataka uponyaji mahali utokee, anatuma neno. Anataka watu watoke kwenye maangamizo, anatuma neno. Anataka watu watoke kwenye hatari waingie kwenye usalama. Mara zote Mungu analituma neno. Mara zote Mungu hakutuma neno kwa ajili ya kuumiza wala kwa ajili ya kujeruhi. Hilo ni jambo la msingi sana ulifahamu. Si wewe umesikia watu wamesikia mahubiri hapo wanasema virungu vilivyokuweko leo. Wangapi ulisikia? Ametoka ibada nzima, virungu vilivyokuweko leo. Hata kama litaonekana kama ni virungu, lakini neno Mungu akilituma anataka likaponye. Akilituma likamuokoe mtu kutoka kwenye hatari. Akilituma anataka likamuokoe mtu kutoka kwenye hali ya kuangamia, asipotee kabisa, ama asiingie kwenye hatari ya milele. Yeremia, Nabii Yeremia katika sura ya 23 ule mstari wa 29 analieleza pia neno la Mungu. Yeremia sura ya 23 mstari wa 29 anasema, je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande? Japo kwa neno la Mungu ni kama moto. Kumbuka tulizungumza kwenye sifa za neno la Mungu katika Waebrania 4:10 na ngapi? 12. Mmojawapo tuliona lina uwezo wa kuchoma nafsi na roho na kugawanya mafuta na mifupa na viungo vyake. Mnakumbuka eh? Japo kwa neno la Mungu ni kama nyundo, japo kwa neno la Mungu ni kama moto, lakini mara zote likitumwa, hata liende kama nyundo, hata liende kama moto, lakini sio kwa lengo la kujeruhi na kuumiza. Lengo mara zote itakuwa ni kuja kuponya. Lengo mara zote itakuwa ni kumtoa mtu kwenye hatari kumweka kwenye usalama. Lengo litakuwa ni kumtoa mtu kutoka kwenye maangamizi. Mwambie mwenzako hata likija kama moto ulipende. Ninasema hivi, mwambie mwenzako hata likija kama moto ulipende. Halitakuua, litakuponya. Mwambie halitakuua, litakuponya. Mwambie hata likija kama nyundo ulipokee kwa mikono miwili. Halitakuua, litakuponya.